Karibu Information Technology in Swahili. Siku ya leo naenda kukufundisha ni kwa namna gani unaweza ukarudisha picha zako hata kama umezifuta kwenye trash, lakini ile simu si bado unayo. Kwa namna ya kuweza kuzirudisha picha zile ambazo umeshafuta kwenye simu pia na kwenye trash hazipo. Kwa siku ya leo naenda kukufundisha hatua kwa hatua namna ya kuweza kuzirudisha hizo picha zako. Okay, kabla hatujasonga mbele nikupe sekunde chache kwanza, hakikisha umesubscribe kwenye channel hii. Pia bonyeza alama ya kengele iliyoko pembeni yake ili uwe mtu wa kwanza kupata video zetu pale tu tutakapozipandisha. Okay, tuanze. Hakikisha una application zako hizi mbili ambazo ni Gallery pamoja na File Manager. Kwa leo nitaenda kufundisha njia tatu. Okay, njia ya kwanza tutaenda kwenye gallery yako. Baada ya kuingia kwenye gallery, utakuja hapa juu. Baada ya hapo utakuja kuna sehemu imeandikwa recycle bin. Hii hapa uta click. Hapa utakuta picha zako zote ambazo umesha delete kwenye hii simu yako ndani ya siku 30, siku 50 zilizopita au 30. Kwa unaweza ukazi restore hizi picha zako. Ukibinya hapa restore kama hivi, ina maana hizi picha zako zinarudi. Okay, njia ya pili ambayo inabidi nikuelekeze siku ya leo pia, hii ni njia ya kwanza, lakini naona kuna vitu kama bado sijakuelekeza. Okay, hizi ni picha ambazo zipo kwenye receipt. Okay, njia ya pili tuende kwenye file manager, tuitafute file manager. File manager hii hapa, tunaisubiria sasa ifunguke file manager yetu. Okay, ikishafunguka kama hivi file manager, hapa kuna internal, utaenda hii sehemu imeandikwa internal. After hapo utashuka chini kabisa. Ukishuka chini, oh, subiria, itafute hii sehemu imeandikwa, ngoja tuone. Shuka chini, kuna sehemu naitafuta hapa siioni, ili kuweza kupata hizo picha ambazo zimefutwa lakini zimejificha. Okay, utakuja sehemu imeandikwa picture, itabidi utafute hii sehemu ambayo imeandikwa picha. Baada ya hapo utashuka chini, utaenda sehemu imeandikwa WhatsApp hii hapa. Okay, baada ya kwenda kwenye WhatsApp hapo, basi utakuta zile picha ambazo ushatumiwa na umeshafuta kule kwenye storage ya kawaida, kule kwenye files umeshafuta na hazionekani, ila huku basi zitakuwepo. Kwa ukija hata hapa kwenye trash, ukija kwenye trash hapa hautaziona, ila zinakuwa zimejificha kule. Okay, sijui umenielewa hapo au ngoja tena nikuelekeze. Kama bado hujanielewa, basi kuna njia nyingine hapa hapa kwenye file manager. Nikuelekeze hii njia ambayo itakuwa ni rahisi pia, maana ukiingia kwenye trash kama hivyo utakuta hamna kitu. Okay, utakuja hii sehemu no, sio hapa, sio hapa. Okay, utakuja hii sehemu imeandikwa hapa kwenye file manager, hey, hapa file list. Utakuja hapa juu kuna hidden file, ko utakawasha kaka button kaliopo hapo ka kwanza kabisa hapo juu. Hakikisha umeiwasha hiyo button kama hivyo. Baada ya kuiwasha basi utatoka. Ukishatoka hapa, hata ukiingia kwenye trash, ukitoka basi picha zako utazikuta zimerudi kama hivi. Picha ambazo zote zilikuwa zimefutwa kwa zitakuwa zimerudi kama hivi. Sijui tumeelewana hapo. Ukiwasha hiyo nani, ina maana ina uwezo wa kukuletea picha ambazo zote zilikuwa zimefutwa. Ukishindwa basi ingia kwenye Chrome. Hii ni njia ya mwisho. Ingia kwenye Chrome, hakikisha uko kwenye mtandao, basi utaweka haya maneno hapa photos.google.com, uta click hayo maneno kama hivyo, itafunguka hii. Unaona, hakikisha kama wewe bado huja sign in, utaweka email yako ambayo ulikuwa unaitumia kwenye hiyo simu ya mwanzo. Okay, ukisha sign in kama hivyo, basi itakuletea picha zako zote ambazo ilikuwa inazichukua, yaani picha ambazo labda ulikuwa ukipiga yenyewe ilikuwa ina save kama hivi. Naona kwa utakuta kuna picha zako nyingi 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 nyingi, picha na video pia inakuwa imezihifadhi hii email yako. Ukiweka tu email, ukiingia ukiandika photos.google.com kwa ukilogin akaunti yako, basi utaweza kuziona picha zako zote ambazo zilikuwa zimehifadhiwa.
Pia hata ukija kwenye trash, trash pia na yenyewe ina vitu ambavyo vipo kule, ambapo ukienda kule trash ya kule hautaona hizi picha hizi kwenye trash ya kawaida, lakini ukija huku unaweza ukazipata na unaweza ukazirudisha kule, ambapo utazirudisha kwa kudownload. Utaklik kama hivi, uta download image. Kwa utafanya hivyo kwa picha zote ambazo unazitaka. Hizi picha ukiangalia zimefutwa kama siku 58 zilizopita ndo zilifutwa hizi picha. Kwa kufanya hivyo unaweza ukarudisha picha zako zote ambazo zilikuwa zimepotea na ulikuwa hauna uelewa kwamba utazipata wapi. Unaona, ni picha na video kama nilivyokuambia. Kwa unaweza ukazipata picha pamoja na video zako zote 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 kwa kufanya kama hivi nilivyokuelekeza tu. Ni simple. Hakikisha tu ukiandika kama vile nimekuelekeza hapo uka login, basi unaweza ukapata kila kitu ambacho kilipotea. Okay, kama umeweza kufika mpaka hapa na hii video yetu ya leo imekusaidia, hakikisha basi umesubscribe kwenye channel hii ili uwe mtu wa kwanza kupata video zetu. Bye bye, tukutane katika video zingine.